Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na tukaona katika Hesabu 17 ule mstari wa 11 kwamba kilichofanya jeshi la Israeli liwashinde jeshi la Waamaleki ilikuwa ni kwa sababu Musa alikuwa akiomba, Haruni na Huri walikuwa wakisapoti maombi.
Amen.
Walishinda kwa sababu Mungu alisikia maombi yao. Hawakushinda kwa sababu ya uhodari wa Joshua.
Yes.
Joshua anaweza kawa hodari, lakini pasipo Mungu haiwezekani kuwa hodari. Haufanyi kazi kwa sababu una akili.
Yes.
Unahitaji neema ya Mungu inayokuwezesha ili uweze pale ulipo. Haleluya. Ndio maana likatoka neno pray like Moses, fight like Joshua.
Amen.
Omba kama Musa, pigana kama Joshua. Fanya kazi sana kama Joshua, unapigana na uchumi. Maana kupata uchumi ni mapambano, ni mashindano. Unakukuruka, unakakalika, unaamka asubuhi, unahangaika ili kuleta kitu mkononi uweze kushika chochote. Unapigana pale kama Joshua, lakini unaomba kama Musa, kwa sababu hayo matokeo ya kukakalika na kukukuluka kwako haitegemei namna ulivyo bora, inategemea namna unavyosimama kumtegemea Mungu. That's why pray like Moses, fight like Joshua.
Amen.
Pray like Moses, fight like Joshua.
Amen.
Le, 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 dola, bala, baseke, tala, baseke, tiala, mandos. Yes, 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 yes.
Amen.
Yes, yes. Wanaomtegemea Mungu wananielewa.
Yes.
Wanaotegemea kwamba wanahitaji Mungu awatendee wananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mfalme Ahazia alifikiri tu akiwa na cheo vile, akiwa na wajumbe wengi itamsaidia. Alipoumia yeye akapanda kitandani, anatuma kule kwa yule Zebubu kuuliza kwa Mungu wa Ekroni kwamba nitapona au nitakufa. Mungu akasema, kwa kuwa umeenda kwa waganga, you will die, utakufa tu, utakufa. Mungu anataka mtu anayemtegemea.
Yes.
Ahazia, mfalme Ahazia alipoumia, Mungu alijua, alikuwa anasubiri second step, hatua ya pili. Ameumia, okay, inakuwaje? Inakuwaje? Ahazia wazo lake la kwanza kwenda kwa Mungu wa Ekron, kwa waganga wa kienyeji. Usifikiri unapopata shida Mungu anasubiri pale.
Yeah.
Sio kwamba Mungu hajakuona, amekuona, ile anasubiri second step. Utaanza kufikiri waganga, utaanza kumfikiri Mungu, utaanza kufikiri hospitali bora, utaanza kufikiri Mungu. Cha kwanza, hata kabla hujampeleka mtoto hospitali, hujaenda hospitali, hujampeleka mgonjwa hospitali, we mwenyewe hujachukua hatua yoyote, cha kwanza itia jina la Bwana.
Yes. Amen.
Itia Mungu kwanza.
Yes.
Hata kama una utaalamu wa kujua huu ni ugonjwa gani, kwa sababu wengi walioenda mahospitalini sio wote walirudi.
Yes.
Walioenda hospitali bora na pesa ziko pale, wakaenda, haijalishi ni Tanzania, haijalishi ni India, haijalishi ni China, haijalishi popote, lakini yalirudi majeneza.
Yes. Yes.
Oh, lakini kwa Bwana, maana yake tunapata msaada kwa Bwana.
Amen.
Hatuendi na majina ya hospitali nzuri, tunaenda kwa jina la Bwana. Mungu akamwambia, wewe mfalme Ahazia, hautatoka kwenye kitanda hicho.
Amen.
Alituma ujumbe kupitia mtumishi wa Mungu Eliya, kaambia huyo hatashuka hapo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
That's why we pray. Ndio maana tunaomba. Hebu nijaribu kujiambia nafsi yako kwamba kumbe ndio maana ninapaswa kuomba. Paza sauti, jipazie tu sauti mwenyewe. Kumbe ndio maana ninapaswa kuomba. Mungu anataka ajue ni namna gani namtegemea. Maana kile kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake. Kwa cha kwanza, napopitia shida, ninaanza kumtaja Mungu.
Nataja Mungu katika jina la Yesu kwamba aniokoe, anivushe katika jambo hili, anivushe katika hatua hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Unapopata mgogoro wa ndoa, mgogoro wa familia mbili kutokuelewana, familia moja kutokuelewana, usifikiri cha kwanza washauri.
Yes.
Fikiri wa kwanza ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha ushamba kama wa mfalme Ahazia. Ni funzo kwamba jambo la kwanza tumtegemee Mungu aliye hai.
Amen.